Hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenitendea makuu. Na leo ninapoadhimisha jubilei yangu ya dhahabu, kwanza ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji na mwezeshaji. Yeye ndiye aliyeniwezesha katika hatua hizi zote za maisha yangu. Kwa sababu mimi ni nani? Mimi ni mtu mnyonge sana, lakini Mungu mwenyewe amenisaidia kama anavyotufundisha Mtakatifu Paulo kwa Waebrania juu ya ukuhani. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama hivyo Aroni. Hivyo sote hapa, hata ukipata chochote hauna sababu ya kujivuna, na ukikosa ukapata shida hakuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu anayewezesha ni Mungu, na ni Mungu tu atakayekusaidia popote pale ulipo, na utaweza kupanda na kuleta matunda, kwa sababu anayeotesha ni Mungu. Wewe unasia tu, wewe unasia tu. Ndugu zangu, upade sio lele mama. Ninapoadhimisha miaka 50 nawaambia upade sio lele mama. Kuna milima, kuna mabonde, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa karaha, kuna mafanikio, kuna kushindwa. Na katika upade kuna changamoto nyingi sana ambazo mtu anapitia. Lakini napenda kuhakikishia hasa kwenu ninyi mafrateli ambao bado mko nyuma nyuma, wengine wako juu, wengine wako hapo chini. Napenda kuhakikishia wadogo zangu, kazaneni. Upade ni tunu, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Nilipokuwa bado njiani kule seminarini, mara nyingi nilipata vishawishi vingi. Hata nilipokuwa Roma kule niliko frateli, nilipata vishawishi vingi vya kutoka, kwa sababu nilikuwa nimeshinda vizuri, walioshinda wanakwenda vyuo vikuu wanapata nini nini, nami nikataka kutoka. Lakini siku niliyokuwa shemasi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1971, nikalala chini, wakaimba litania, nikasema mimi nitakuwa pale. Nawaambia miaka 50. Vijana wangu na mapadre wa vijana, mpaka leo hata siku moja sijajutia kwamba nimekuwa padre. Sijajutia kwamba nimekuwa padre. Imekuwa ni furaha licha ya changamoto zote ambazo nimepitia. Sijajutia hata siku moja, kwa sababu yule anayeniwezesha anakupa nguvu. Na unapokwenda chini unasema si atashika mkono nitaamka, na kwenda nakushika mkono unaamka unakwenda tu. Unakushika mkono unaamka unakwenda tu. Hivyo kweli na ya kufanya sasa hivi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu licha ya yote. Msione mvi hapa nimejificha kwa kofia hii. Nimepitia mengi na mimi. Nimepitia mingi, changamoto nimezipata, furaha nimezipata, mambo mengi nimeyapata, lakini nimevuka. Nimevuka mpaka kufikia hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayewezesha, na ninaweza kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu namshukuru sana Bernard Mkasa aliyeniruhusu kutumia wimbo wake, na nashukuru kwaya ambazo zimesaidia kuimba. Ili kweli nikaona ni mimi Mungu hapa nimwambie nini? Sina namna ya kumshukuru kama alivyosema mhubiri wa leo. Na shetani mkubwa wa Kagera, shetani mkubwa wa Kagera ambaye hurudisha nyuma Kagera na kutufanya tuwe maskini kiroho na kimwili ni utengano, chuki, wivu, mtima nyongo na mfarakano. Hiyo ndiyo shetani wetu. Lakini tunapompata yule malaika mzuri baba, Kagera inapaa. Nashukuru sana. Sasa hivi tuna uongozi mzuri. Tunakushukuru umetupa uongozi mzuri, na tunakuomba uendelee kutupa uongozi mzuri. Mimi nikwambie ukweli, zamani nilikuwa napiga maneno mengi, siku hizi siongei sana, eti nimenyamaza kidogo. Lakini tukipata kiongozi anayetuzingua, nitakuja kwa Mama Samia na kwako na nitawanongoneza. Nitasema hapa tumeharibikiwa. Na ahidi kabisa kabisa mbele yenu kabisa. Nitakuja kwako. Kwa sababu Kagera imepitia mengi na imepata mikwamo mingi sana shauri ya hilo. Kwa shauri ya hilo. Lakini sisi kama tutashikamana, muhimu nyinyi mtupe nyenzo.